Cha kwanza mimi nilipokea kama taarifa nzuri tu na sikuipokea kwa ubaya. Angalikuwa unapofanya kazi kama hii music afu unapopata basi tunaita damage, unajua kupata ile kupata pingo au kupata crash yoyote ile, sometimes inakuwa inakunyonyesha, lakini kihalali sometimes uangalia kwa jicho la pili na la tatu, unakuta saa nyingine mpaka watu wamezungumza ile kuna sababu za msingi. Cha kwanza mimi niongee tu kwa kuwataka radhi wale watu wote ambao wameona, ukiachana na yenye TCRA na mamlaka ya Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA, niombe radhi tu kwa Watanzania wote au kwa watu wote wanaopenda muziki wangu, wale ambao wanahisi nimeenda kinyume na kile ambacho nilikiimba. Lakini wanasema music inspiration, music crazy. Kwa hiyo sometimes we need to having fun. Sio muda wote tunataka tuwe serious sana kwa vile vitu tunavyoandika. Ndio maana music in reality, music feelings. Sometimes unajikuta zinakuja feelings za kuandika hivyo vitu, na mimi nikiwa kama mtunzi, kama mwandishi, huwaga na kuna misamiati natumia. Mingine inaweza kuwa ni mikali, mingine sio mikali, mingine kaa iko nje kidogo. Na tangu nimeanza muziki nafikiri this is the first time, au kwa mara ya kwanza napata kupata pingamizi kama hili. Kwa hiyo nimeipokea kama msanii, kama kijana, lakini kama mtoto pia mbele ya wazazi ambao wameona, kwa sababu sisi BASATA, binafsi yangu BASATA au TCRA, mimi naona kama wazazi tu, ukiachana na serikali, kama wazazi, lakini pia ni kama watu ambao wako juu kidogo na wao wameona kwenye mtazamo wao. Kwa hiyo kama mtoto sometimes unapopewa onyo ni kulipokea. Saa nyingine hutaki kubisha sana wala kupinga sana. Kwa mimi binafsi yangu kama artist nimepokea, na kizuri zaidi wimbo tangu nimeutoa, niliutoaga na ulienda online tu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine nilihisi na nilikuwa nimewaza kwamba inaweza ikafika huko kulingana na misamiati na maneno ambayo baadhi ya watu wawili watatu walivyoanza kutoa comment na kusema maneno ni makali au misamiati iko mepesi kwa kile nilichokiimba na inapenya zaidi kwenye masikio ya watoto wenye rika dogo au kwenye umri mdogo. Kwa hiyo nilipopata ujumbe huo na barua hiyo kutoka kwenye mitandao na sehemu zingine na watu mbalimbali kunipigia, nimepokea na kiukweli mimi binafsi yangu nimetii. Na kwa kutii, kama watu wamefuatilia vizuri wimbo, siwahi kuutoa exclusive hata siku moja. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulitokaga online na ulibaki online na sikushuti hata video. Kwa jinsi gani uone pia nilielewa kwa namna moja au nyingine kwamba si sasa na kupeleka publicity, lakini si unajua tumetawaliwa kwenye ulimwengu wa social network, kwa hiyo vitu vina explore na vina trend haraka sana. Kwa hiyo nafikiri uliweza ukafika na ukawafikia. So kiukweli nipokee na kama kijana ninatii, na sidhani kama itajitokeza tena kwa mara nyingine. Na wale ambao nimewakwaza waniwie radhi sana. Always iko hivyo, haiko hivyo watu wanavyotafsiri. Lazima mjue laana sio mpaka kwa mama yako mzazi au baba yako mzazi alikuzaa. Hata mtu tu binafsi anaweza kukupa laana, hata rafiki. Ruge mimi sio boss wangu. Calling him dad, he is my dad. Kwa hiyo Ruge ni babangu mlezi katika watu ambao wamenichukua nikiwa young, nikiwa bwana mdogo sana, nikiwa na miaka 12. Ruge analeta nguo zake, makoti yake na mashati, ananipima yeye mwenyewe na futi. Afa anapeleka kwa fundi mmoja anaitwa Kindamba pale BF, anapindwa mashati napewa nivae. Hebu imagine kutoka hapo ananilea, ananipa nauli mpaka leo. Wewe huwezi mlipa babako mzazi kwa kukuzaa hata siku moja wala mamako. Kwa he looks like my dad. Unaelewa vizuri pale mwingine kama mamangu mlezi. Yaani ana vitu vyote, mama, baba, yeye. Kwa hiyo mtu ambaye amenilea, kukua kwa Barnaba, ku succeed kwa Barnaba, chimbuko la Barnaba ni Ruge Mutahaba pia akiwepo. Lakini wadau wote media wakichangia, lakini yeye ndio mtu wa kwanza pekee nafikiri nilienda China aliweza kuambia wanafunzi wenzangu na kumwambia mwacheni Barnaba, I think ana kitu. Na wengi wao nafikiri wanaoimba na labda wanashindwa tu kumuelewa anataka nini. Na kuyumba sidhani kama ni Ruge watu kwa wanavyomuinclude. Ruge is very good, is very good guy, ni mtu mzuri. Mimi nimekaa na mzee wangu takriban miaka 16 sasa. Na simuiti boss, mimi ni babangu mzazi ambaye tunasikilizana na nirekebishe hichi na nishauri hichi. Mpaka kesho naenda kwake na nahitaji msaada. Wanaopishana nao sijajua kwa nini wanapishana naye na wamekwama wapi mpaka wanapishana naye, nashindwa kuelewa. Lakini binadamu hatutofautiani, hatufanani, nobody's perfect. Kwa hiyo sijajua sababu zao hasa za msingi. Na kibinadamu unajua unapomsaidia sana mtu anapofika sehemu saa zingine tegemea mengi kutokea, lakini mimi Ruge ni baba yangu ambaye nimetoka naye mbali na sijawahi kuanguka, na hata nikianguka mara nyingi msaada wangu kwanza narudi pale, mzee nimekuwa maisha na nishauri.
Na imagine mimi najitegemea sasa hivi na studio yangu na ofisi na kila kitu na muziki wangu, lakini still bado nahitaji mawazo yake na nategemea mawazo yake. Na namshukuru sana kwa sababu kuna misingi ambayo amenilea. Nafikiri inanisaidia mpaka sasa, unaona naweza ku communicate na watu vizuri. Na somo lake kubwa sitolisahau kwenye maisha yangu. Alishaniambia, Barnaba, ili ukue vizuri kwenye hii game, kitu kikubwa duniani ni permanent communication na watu. You can sing very good ukafanya kila kitu, lakini kama huna permanent communication, mawasiliano na watu, huwezi kusucceed, kwa sababu mawasiliano na watu ndio wanasema the way you look, the way you present, the way you speak, the way you are. Kwa hiyo kuna kauli, kuna kucommunicate na watu kwenye namna unavyoishi nao, maongezi, kuna kuinteract na jamii na kuzunguka. Kikweli ni mtu mzuri kwa binafsi yangu kama baba, ana mapungufu yake madogo, lakini sijawahi kuona mabaya yake kwangu wala hata kwa wengine. Sijajua watu unao, lakini ni mimi kwangu Ruge sio bosi wangu, ni baba yangu mzazi ambaye amenichukua nikiwa kindergarten, bwana mdogo. Nimesoma THT bule mimi miaka 10 na wenyewe wanajua. Nimefanya mambo mengi, vitu vingi nimekuwa pale. Maisha yangu kufika hapa Barnaba unamuona leo ni Mutahaba akiwa nyuma. Kwa hiyo I don't know, sijui nizungumzaje juu ya huyu mzee kikweli. He is my dad, he is my hero.